Wakazi wa kijiji cha Losirwa kata ya Mshono jijini Arusha wamekusanyika kudai huduma ya maji safi na salama, hali iliyowalazimu kufuata huduma hiyo zaidi ya kilomita 7 kila siku. Wakizungumza katika kikao ambacho walikiandaa ili kupata mwafaka wa namna ya kupata huduma hiyo ya maji, mmoja wa viongozi wa kijiji hicho Felix Ezekiel amesema wanahitaji tenki la maji ili waweze kusambaza maji kwa wananchi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka mkoani Arusha.
Wakazi wa kijiji cha Losirwa jijini Arusha wakiwa wamekusanyika kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa namna ya kupata huduma ya maji safi na salama ambayo imekuwa kero kubwa kwao tangu uhuru. Baadhi ya wakazi hao wamesema tatizo hilo la kukosa maji linasababisha hata wanafunzi kushindwa kwenda shule kwa sababu ya kutafuta huduma ya maji.
Lakini yamekuwa mbali kwa mahali tunapochukulia, na nyakati zote maji yamekuwa ni machache. Kwa hiyo pia tunahitaji msaada wa tenki la kukusanya yale maji ili yaweze kusaidia jamii nzima. Tumeweza kushirikiana na viongozi wetu kufikisha mambo haya ambayo leo hii imekuwa kero katika jamii yetu ya Losirwa na mtaa wa Laizer.
Kwa kweli sisi tuna tabu sana ya maji. Maji tunakopatia ni mbali sana. Tunatokea mbali, tunaenda kuchotea maji mbali sana. Mpaka inatuletea shida, hata watoto hawaendi shule kwa wakati unaotakiwa, na hata sisi wakina mama kazi zetu zinakuwa zinazubaa, zinazorota kwa sababu ya kero za maji.
Mmoja wa viongozi wa kijiji hicho amesema tatizo la maji katika kijiji hicho ni kubwa, hivyo wanaomba kusaidiwa.
Tukabili ni uhaba wa maji katika mtaa wetu. Tunaomba utuwezeshe juu ya ujenzi wa tanki la ukusanyaji wa maji hayo ili tuweze kuyatumia wakati tuna shida ya maji.
Kufuatia tatizo hilo, mdau wa masuala ya kijamii Philemon Molel ameahidi kutoa kiasi cha fedha ili kuhakikisha wananchi hao wanapata maji safi na salama.
Ninajua manufaa ya maji jamani, pasipo maji ni uhai, na wananchi wa Losirwa wanahitaji wapate maji ya uhakika. Lakini nitakachofanya leo ili muone niko pamoja na ninyi, mimi nitachangia kwenye hilo tenki shilingi milioni 1.
Kutokana na wakazi hao kukosa maji kwa miaka mingi, hivyo wanaomba wadau wengine zaidi wachangie fedha ili waweze kupata suluhisho la kudumu kuhusu tatizo la maji. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.